Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Lakini kipekee naomba nipongeze Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki. Hongera Mheshimiwa kwa kazi nzuri, lakini hongera pia na Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na management yote ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona ripoti ambayo Mheshimiwa Waziri ameiwasilisha na nipende kuwapongeza kwa makusanyo kwenye upande wa makusanyo wa mauzo kupitia Mkongo wa Taifa ambao wameweza kukusanya asilimia 133.4 mpaka kufikia mwezi Machi mwaka huu 2026. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wameweza kutandaza Mkongo wa Taifa kwa kilomita 15,167 kati ya 16,280 ambayo imefikisha asilimia 93 ya mtandao wa mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kuboresha mawasiliano nchini, mijini na vijijini, hali ambayo inaleta mfumo wa mawasiliano ya teknolojia ya kisasa kama yaliyokuwepo duniani kote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 10 Aprili mwaka huu 2026, Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa minara 758 pamoja na maunganisho ya mkongo wa mawasiliano katika wilaya 85 nchini. Ninaomba kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha anaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kufikisha malengo hayo, lakini pia katika kuitekeleza kupitia mawasiliano, nayo pia inaleta tija ya ajira, fursa za ajira kwa vijana, ambapo ilani ilikuwa inaelekeza kufikia mwaka 2030 basi ajira milioni 8.5 ziwe zimepatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande huo wa kuleta mawasiliano, hususan mawasiliano ya simu hizi za mikononi, kuna tatizo ambalo limejitokeza, na tatizo hilo ni wizi wa mtandao, yani cyber criminal, na jinsi ya kuzuia. Kumekuwa na wimbi kubwa la wizi wa mitandao, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa upande mkubwa TCRA na polisi wanajitahidi kudhibiti wizi huo wa mtandao kwa asilimia kubwa sana, lakini wizi huo bado unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutatua hali hiyo, mimi ningeomba kwanza wizara labda ingekabiliana na katika hali ya usajili. Usajili huu ufanyike kwa kutumia eSIM line badala ya kutumia zile physical line, kwa sababu usajili huu kwenye physical line, wezi wa freelancers ambao ndo wanatumika sasa kufanya hiyo kazi wanasajili line zaidi ya moja, ndo inavyoonekana wanasajili line zaidi ya moja na sio kwa mlengwa ambaye amefata huduma ile. Na jinsi gani wanatumia, wana njia nyingi za kutumia, lakini nafikiri mojawapo huwa wanatumia sana eneo la kusema mtandao haupatikani. Sasa maelezo yao mtandao haupatikani, wanaokwenda pale ni innocent, hawaelewi kitu chochote, wazee pamoja na wakina mama. Anaambiwa mtandao haupatikani, yeye anakaa anasubiri. Kumbe wale wanasajili laini zaidi ya moja kwa jina la yule mlengwa. Kwa hiyo sasa nafikiri kwenye kusajili upande wa hii eSIM utasaidia, lakini wakati huo huo serikali ina uwezo wa kuanzishia hawa wanaosajili vituo kama vile mawakala wa pesa. Badala ya kuwa wanarandaranda mitaani kusajili, basi wawe na vituo maalum kufanya usajili ule, kwa sababu hii inaonekana ndiyo inasababisha wizi mkubwa wa mtandaoni.
Watu wanaibiwa sana. Sasa hivi dunia imekuwa kijiji, kila kitu kinafanyika kwenye simu ya mkononi. Manunuzi yote yanafanyika kupitia simu za mikononi. Hizo pesa zinakuwepo kwenye simu za mikononi, lakini ndo saa zote hizo pesa tunaibiwa. Unaambiwa tuma pesa, rusha pesa, umekwenda dukani unataka kulipa pesa ile ishayeyuka. Kwa hiyo nafikiri kwa kutumia njia hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ikijipanga na kutekeleza kwa njia hiyo hapo ya kusajili, kwanza kuwapatia vituo wale wanaosajili, lakini pia kutumia hii sim line badala ya zile physical line. Nafikiri itakwenda kuokoa hili janga la wizi wa mitandaoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nipongeze serikali. Nipongeze sana serikali kwa kusimamia, hususan kupitia TTCL, kwa kusimamia uboreshaji wa mkongo wa taifa. Mkongo wa taifa nchi nzima pamoja na mawasiliano ya mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF. Naomba kuipongeza sana TTCL, lakini pia wakati huo huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipongeza TTCL kwa kufanya kazi zake vizuri, hasa kwa kufanya kazi kwa niaba ya serikali kuhakikisha inapeleka mawasiliano maeneo tofauti, lakini hasa kuikava nchi nzima, lakini pia kupeleka nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sasa napenda kuwapongeza zaidi kwa kuja na huduma mpya ya teknolojia mpya wanaita ya GPON, ambayo ni Gigabit Passive Network, Gigabit Passive Network, Passive Optic Network, ambayo inasambaza huduma nyingi kwa wakati mmoja na eneo moja, lakini pia mteja anapata huduma zaidi ya moja katika kutumia teknolojia hii hapa. Nawapongeza sana TTCL, waendelee na kazi hiyo, kuchapa kazi, lakini waendelee kuwaletea Watanzania huduma hii. Lakini pia ninaomba kuwapongeza waendelee na kasi ya kusimamia mawasiliano hayo kupitia huo mkongo na kupeleka mawasiliano nje ya nchi kama ilivyo sasa wanavyoendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kusahau, ninaomba pia serikali iongeze kasi katika kuongeza zile data center, ambayo data center nafikiri iko Dar es Salaam, lakini kwenye ripoti yao tumeiona kuwa inaeleza, ripoti ya wizara inaeleza itajenga data center Dodoma pamoja na Zanzibar, ambayo upembuzi yakinifu umeshafanyika. Basi kwa hiyo kasi ya kuanzisha au kujenga vituo vile ifanyike kwa haraka sana ili kuokoa umeme, gharama za umeme kupitia mitambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, maana amehakikisha analeta tabasamu kwa Watanzania wa mijini na vijijini ili kuweza kutumia mawasiliano haya ya simu pamoja na internet. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana, naamini muda wangu nimeutumia vizuri.